Usiteseke kabisa kujua Snake Boy kafichwa wapi. Nadhani sote tumeona mwisho wa episodi ya 8 ambapo Kipara na Ntiba wamekuwa pamoja na kwa sasa wana ushirikiano mkubwa. Ushirikiano huo waliokuwa nao unaweza kabisa kuleta picha fulani, ni kwamba inaonesha dhahiri kabisa hawa watu wanahusika kwenye sakata la kumficha Snake Boy. Well, sasa mtukufu Malkia anapoleta nyodo za kutotaka kushika mimba ili amzalie Chief Kachanga ambako kakikua kaji kurithi utawala, ndio muda ambao Ntiba atampeleka Snake Boy kwa Chief na kumjuza kuwa huyu ni mwanao. Sasa kwa maana hiyo, hii tuipe bashiri namba 1 ama prediction yetu ya kwanza katika review ya leo. Tumemwona Mwakatobe akikata hatua ndefu kurudi himayani na inawezekana akaenda kumjuza mke wa Chief kwamba Ntiba hajamuhifadhi Snake Boy. Kwa tafsiri hiyo, yale mazungumzo ambayo mtukufu Malkia aliyasikia kati ya Bibi Ndilo na Kakoso yanaweza kuchukuliwa kama ushahidi feki wa lile ambalo liliweza kuzungumzwa. Simenielewa eh? Hivyo mtukufu Malkia anaweza puuzia lile jambo la kutotilia manani kuhusu uwepo wa Snake Boy, hatimaye akaacha kubeba kachanga tumboni na mwana wa mfalme aka Snake Boy akachukua utawala. Hii tuipe namba 2 katika prediction yetu. Then prediction yetu ya tatu, kama Mwakatobe atazungumzia aliyoyakuta kule kwa Ntiba na walinzi wakasikia ya kuwa Kipara alikuwepo kule, huenda walinzi hao hao wakampa taarifa Kakoso na Kakoso akafungua akili kuwa ni sahihi Kipara anahusika na kumtorosha Snake Boy. Je, kikosi cha upelelezi kikiandaliwa na Kakoso ili kimchunguze Kipara, haitakuwa rahisi mtukufu Malkia kutambua jambo lolote? Haya, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo na kwenye review ya video hii nitakujuza kuhusu prediction ama bashiri ya matukio ambayo huenda yakatokea kwenye next episode kwenye hii series ya Snake Boy. Bila kusahau nitakuambia matukio ambayo nimeyapenda na yale ambayo hayapo kwenye mtima, yani ambayo sijavutiwa nayo. Pia nakukumbusha, kabla ya kuangalia review hii, hakikisha umeifuatilia series hii ya Snake Boy kwenye akaunti ya Clam Vevo YouTube. Bila hivyo utaona nyani wanacheza mdako kwenye hii review, kwa sababu wengi inawezekana hawajaiona hiyo ya 8. Wanakuja hapa wanasema, mbona kama Zingzong, kwani huyu jamaa anazungumza nini? By the way, ukiangalia kwa undani mimi nafanya review, so bila kupoteza muda, vuta pumzi kisha twende kazi. Prediction ya 4, ukiwa unajiuliza kipi ambacho kimemfanya Kipara aungane na Ntiba kumficha Snake Boy ni kitu gani eh? Basi mimi nimebashiri ya kuwa kutokana na kile ambacho Kipara alikisikia mle kwenye kale kajumba, basi ndicho kilichomfanya aungane na Ntiba, na kupitia hili huenda Ntiba na Kipara pamoja na Kakoso, bila kusahau Bindilo na bibi yake na Kim, wakaungana katika kukikomboa kijiji kwa lengo la kumfikisha Snake Boy kwa Chief ili adhma itimie. Hivyo watu wanakwenda kuumbuka. Mfano, ukimwangalia Mwakatobe ataumbuka, ataona kama dunia ipo kama pembe 12 sio pembe 4, yani mazingzong matop. Sawa eh? Then upande wa mambo ambayo sijayapenda ni kama yafuatayo. Sijapenda kitendo cha mtukufu Malkia kumtawala mmewe Chief. Ni kama ishara tosha kwamba kama mtukufu Malkia akafanikiwa kupata uongozi kupitia mtoto atakayezaliwa, basi hali ya kijiji cha Nzoia na wananchi wake watakula mahindi ya kukaangwa. Walai tena mimi nakwambia. Unaweza kuona ni kwa sababu kama aliamuru kuweza kukusanya mazao kwenye kila nyumba na kufikishwa pale kwa chief na mengine kwenda kwa baba yake, vipi kama uongozi ukawa chini ya mwanaye ambaye ameelewa na mama mwenye tabia kama hizo? Basi mambo yanaweza kuwa kama vile ambavyo sisi hatutarajia yaweze kutokea. Hali kadhalika nimependa useriously wa Kipara na msemo wake wa kama unavyonijua sina tabia za umbea umbea. Actually najua wengi wanakerwa na tabia hii, ila ndio ukweli wenyewe. Bwana Kipara anaigiza vyema.
And kwa leo bana, mimi sina mengi sana ya kuzungumza. Nikupe nafasi eneo la comment section uweze kuniambia ni kipi ambacho wewe unadhani kinakuja kutokea kulingana na prediction ambazo nimezifanya mara kwa mara na review mbalimbali kupitia hii series ya Snake Boy. Ni moja kati ya series nzuri, lakini sijajua mwisho itakuwaje kwa sababu mimi mwenyewe natamani kuona kile ambacho ninakiona as series inakwenda. Kama itakuwa na mabadiliko fulani inaweza isituvutie. So unajua kila kitu kinakuwa kina mpango wake, by the way, muda mwingine kinakuwa kipo kwenye hivyo kila jinsi ambavyo director anaamua kufanya, lakini kwa asilimia fulani unaweza ukaona kuna ushindani mkubwa kati ya series kadhaa kuweza kuikuta Snake Boy. Mfano Kibenten ni series nzuri by the way, inafanya review ndio, lakini ukija kulinganisha na Snake Boy, story time inakuja kupatikana pale ambapo unaona mambo yanakwenda vizuri, si ndio? So muda huo bado kuna series nyingine ambazo zinafanya competition katika ulimwengu wa sanaa, na ukiangalia kwamba waigizaji wengi wanapenda kujua mengi ambayo yanazungumzwa kwenye hizo series kwa utofauti mkubwa ambao kila siku wanakuwa nao. Sasa mimi huwa nahakikisha kwamba nakufanyia review ili ufahamu kile ambacho kinaendelea kisikupite. Unapitwaje kwa mfano. Anyway, subscribe lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kwa kwanza kupokea updates mbalimbali za movie review. See you until the next time. It is your time now kuweza kucomment hapo chini ili niweze kuwa rafiki mwema wa wewe. Karibu, chao.